Shirikisho la kandanda barani Afrika CAF limeruhusu timu zote ambazo zimefanikiwa kuvuka hatua ya mwanzo ama preliminary round na kwenda hatua ya makundi kuongeza majina ya wachezaji wapya ambao watasaidia vikosi hivyo kwenda kupambana katika hatua ya makundi, na muda ambao umeongezwa na CAF ni mpaka mwisho wa Septemba 30, ambapo timu zote ambazo zimefanikiwa kuvuka hatua ya mwanzo na kwenda hatua ya makundi zitaruhusiwa kuongeza ama kuadjust majina ya wachezaji wao. Kwa maana hii ni kwamba klabu ambayo ilipeleka majina yale ya mwanzo inaruhusiwa kuongeza mchezaji na kupunguza mchezaji kutoka kwenye ile listi ya kwanza. Mfano, umefanya usajili hivi sasa kipindi ambacho dirisha la usajili limefungwa, utaruhusiwa kuongeza mchezaji, lakini utakata jina la mchezaji mmoja katika kile kikosi cha mwanzo